Yes, alright. Baada ya kuwa tumeshabadilisha touch, ni kwamba tumechange, we change this touch. Tumebadilisha kutoka katika simu hii. Hii tumefunga huku, tumefunga mpya hapa. Sasa fresh. Baada ya kumaliza ni vizuri kuweka screen protector kwa kuiprotect kioo kipya ambacho kimeweka. Sasa nitakwenda kuweka kioo kipya screen protector kwa ajili ya usalama wa kioo ambacho kimeweza kuwekwa. Yes, my people, this is new glass. Na tutakwenda kuweka protector kwa ajili ya hii simu ili kioo chake kiweze kuwa imara zaidi. Know what I'm talking about. Kama zilivyoandikwa, tutaanza kutumia hii kisha tutatumia hii. Hizi ni pamba laini kwa ajili ya kufanyia usafi ili kioo chako kiweze kuwa king'avu na kizuri. Usiache kusubscribe katika channel yetu, lakini pia tufollow katika Instagram yetu ambapo tutakuwa tukuletea maujanja haya na mengine mengi katika kuhakikisha kwamba ndugu mteja, ndugu mtazamaji, unapata kilicho bora kabisa kutoka Venus Movies Store. Venus Movie Store. Hatari kabisa kwa masuala haya ya technology na tricks mbalimbali. Usiache kufollow. It's so nice, it's so good. Kuna kuweka hii hapa, lakini kabla hujaweka basi kuna hii karatasi ambayo inatakiwa uibandue, ambayo nitaibandua hapa. Unashika hapa kama ulivyoandika number 1, basi tutaibandua hii karatasi, yani fresh kabisa. Alafu hapa unaona kama kuna viuchafu chafu fulani, ili zisiweze kuonekana na isiweze kutokeza bubbles, basi tunaweka protector yetu kwenye simu yetu aina ya Itel ili mambo yaweze kuwa. Ni lazima ufitishe, lazima ufitishe kila kitu kiwe sawa, kisha hujaziba sensor, hujaziba kamera, ili mambo yaweze kuwa mazuri katika matumizi yako. Basi kama unavyoona inaenda inajifix yenyewe, na kwa sehemu zile ambazo zitakuwa zimebaki, lakini kwa bahati nzuri hii ime nini, kwa sehemu ambazo hazijabaki basi unapita tena na hii pamba. Usitumie kitu kigumu, unatumia kitu kilaini. Unapita na hii pamba kuhakikisha kwamba mambo yako safi. Nimemaliza. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, Venus Movie Store. Don't forget about it. Kwa heri, asante.